Ndani ya Sports Arena ya Wasafi FM, na moja kwa moja sasa mambo hadharani.
Mambo uwanjani.
Tuanze moja kwa moja na kile ambacho mwanachama wa Young Africans Haji Sunday Manara jana aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kile ambacho amekisema kwa waandishi wa habari Mwanaidi. Ndio?
Na hii ni mara baada ya kusikiliza interview ya Rais Karia na Haji Sunday Manara, yeye akaona ya nini, alipoulizwa maswali na waandishi wa habari akaona bora afunguke, akayatoa yale ya moyoni.
Ni kiburi cha madaraka. Madaraka yakisha kulevya, unadhani unaweza kusema jambo lolote lile, unadhani unaweza kutenda chochote kile. Yaani madaraka yakisha kulevya, tukishaona ile wewe ni superior na watu wengine wote hawajui kitu, unaweza kusema chochote. Kusema hiki kinachofanyika ni ujinga na utoto ni dharau, ni ulevi wa madaraka. Kusema mwende mkacheze sinema zenu ni dharau, sio heshima. Hata hizo sinema ni industry kubwa. Mimi nimewashangaa hawa wacheza film. Nilitegemea watoe statement wao kwanza, chama chao, waigizaji. Kwa hiyo sinema ni jambo la hovyo, linaingiza mapato makubwa kwa nchi. Rais wa nchi kacheza film. Wacheza film duniani ni matajiri kuliko wacheza mpira. Unasema mkacheze sinema, maanake unadharau industry hao. Unadharau kazi kubwa waliofanya waigizaji wa Tanzania. Unaona ni jambo la hovyo hovyo hivi. Lakini nani atatoka kumjibu? Watu wanaogopa kufungiwa. Viongozi wa vilabu vyetu ni waoga. Kishatengeneza mazingira, ukimjibu ukisema unafungiwa. Wanaogopa. Lakini walipaswa wao viongozi wa Yanga watoe statement immediately baada ya kauli ile. Lakini nani atakuwa atamvisha paka kengele? Waoga wa kufungiwa. Sasa si wengine nothing to lose. Mimi nifungia hata miaka milioni, don't care, nafanya shughuli nyingine na mambo mengine, napata riziki katika njia nyingine. Hata mkisema huyu bwana mdau afungiwe, I don't care. Lakini nasema kwamba hili jambo amekosea na ni dharau kwa mpira. Lugha za kiongozi mkuu wa taasisi lazima ziwe na approach nzuri. Watu siku hizi wanasema machawa machawa Mama Samia. Wengine sio machawa, wengine wanamsifu Mama Samia kwa ile namna anavyoongoza nchi kikweli kweli. Angalia body language yake, akizungumza, akiongea, akishawishi. Uongozi ni hikma, ni busara. Uongozi unawajibu watu kama vile unawajibu watu ambao ni takataka, sio sahihi. Na hapa nadhani kuna shida neno urais. Ningeshauri na nyinyi waandishi naomba mnisupport. Rais atakayetumia herufi kubwa kwenye R ni mmoja tu wabaki. Nadhani kuna kiburi, watu wanadhani na wao washakuwa marais wenye dola. Hawa marais wengine wote iwe R yake herufi ndogo.